Wafanyabiashara kila mmoja ana maono yake, ana mipango yake kwenye biashara anayoifanya. Tatizo linakuja ni kwamba wafanyabiashara wengi tena wadogo wadogo, sisi wajasiriamali wadogo, ni kwamba tunafanya biashara lakini tukiwa tuna malengo labda ya kesho, labda yani tunataka kutatua jambo la kesho.
Mm.
Hatuifanyi biashara ambayo labda tunaweza tukaiona baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, mitano. Kwa tunafanya ni tunaziita ni short plan, labda kwa ajili ya kitu fulani.
Mm. Oh,
Umeona, labda unatafuta hela, ukishaona unapata hela ya kula, ya fanyaje hivyo.
ikusaidie tu.
Mimi namjua mama mmoja anauza vitumbua sehemu, ana miaka mingi sana, namjua miaka mingi
Mm.
Mm.
pale, kama hana miaka 9 yule au miaka 8 au 10, lakini mpaka leo utamkuta anafanya ile biashara, anauza ndoo zake labda ni 4 ni 5, na ni hizo hizo, na ikifika saa 4 zinaisha au saa ngapi, na bado anatenda ambazo zinatoka nje.
Mm.
Kuna watu wanaweza kama mwagiza sehemu fulani, anauza vitumbua vizuri sana, lakini agro anaishia pale pale.
Mm. Oh, kwa hiyo
Yani pale kasharizika ile, labda unaweza kuta labda anapata labda 200,000 yake au 300,000 yake, kwa hiyo anakaa. Kwa hiyo sasa yule kwa sababu yule anaonekana anakaa muda mrefu na amedumu vile, kwa ndio maana yani hawezi kufanya hizo ubabaishaji au kuchakachwa na nini. Kwa hiyo ameamua kuendelea kusustain, ndio maana amekaa muda mrefu.
mm.
Yeah.
Madhara ya kufanya biashara ya ubabaishaji, huwezi kukaa muda mrefu sokoni.
Okay.
Ni kweli.
Na lazima tu game lazima ikutoe.
Game yenyewe inakutoa. Mm.
Umeona, itakutoa wewe, madhara yatakuwa kwako binafsi na vile vile wale ambao wanafanya bidhaa ile ile kama ya kwako na wenyewe wataathirika na watakuwa ni wewe ndo sababu.
Oh yeah.
Yaani kuna mtu anaweza akala miogo siku moja tu amekula hapa
Mm.
Mm.
Mikocheni. Kuna mtu hapa akamletea miogo ambako ni mibovu. Hata atapoikuta mji mwingine Sinza, akakuta wapi? Utajua
Ndio.
Haya.
ndo wale wale.
Yeah.
Sawa.
Umeona?
Kama maziwa pia, maziwa fresh, wanaouza maziwa fresh.
Kwa hiyo
Yaani maziwa fresh ya ng'ombe. Sasa unayatiaje maji? Kwa unakuta mwingine yani anaona ah.
Umeona eh?
kwa hiyo mtu anafanya hili kwa sababu kutaka kupata faida ya haraka.
Mm.
Faida ipo, lakini faida ya haraka. Yaani hutaki kumtengeneza mteja kwa muda mrefu. Unatafuta faida haraka, ndio hivyo sasa utaweka uchakachuaji, utaona nini ambacho ukiweka utapata faida haraka hivyo na nini. Kwa hiyo hilo ndio tatizo la kwanza, kutaka kupata faida ya haraka.
Mm.
Tatizo la pili ni material.
Okay.
Mtu anachotengeneza ana uhakika kupata yale material wapi na kwa wakati huo. Unajua changamoto nyingine sio kwa mfanyabiashara, ni mtu ambaye ni supplier wake, labda sehemu umesema kama mtu anayenunua nyanya.
Mm. Mm. Mm.
Anataka kutengeneza nini, mwangalia hapa mpaka kusema dagaa.
Dagaa tulisema ehe.
Yeah.
Yule mtu alikuwa ananunua zake nyanya shilingi 2000, labda kwa muda huo alikuwa anapata labda ni sijui ndo kisado sijui nini atakuwa
Yeah,
Ndio
anapata, au ni fungu kwa shilingi 2000.
kisado yeah.
Sawa, alikuwa anapata kwenye duka fulani au soko fulani. Imeenda pale sokoni, imekuwa adimu kupatikana kwa ile bidhaa ambayo alikuwa anaipata yale material kwa ajili ya kutengenezea dagaa zake.
Mm, mm, mm.
Umeona? Imekuwa adimu, labda bei imepanda au kwa imekuwa haipatikani kwa muda huo kwa haraka hivyo. Kwa hiyo wapi ambapo ataenda kuipata tena, akiipata sehemu ambayo ni bei rahisi zaidi, unakuta anahama sasa. Ndio anaenda huko sasa kwenye masalo, labda huku kwanza apati kwenye bei labda imepanda, kwa hiyo hawezi tena kumudu ile 2000, labda imekuwa ni 3000, 4000, tayari gharama imekuwa juu, na yeye hawezi kupandisha bei ghafla ya ile bidhaa yake, atapoteza mteja wake.
Mhm. Mm. Atapoteza mteja wake. Mm.
Anachofanya nini sasa? Anakuchakachua wewe mteja, anaenda kutafuta kitu ambacho ni kibovu kule, hakina ubora ule wa mwanzo, kwa anaenda kutengeneza, anafanya hivyo.
Kina ubora ule wa mwanzo. Mm.
Mwingine anaweza kuwa tayari alikuwa anatamani kutengeneza wateja, kishamtengeneza wateja, baada ya miezi miwili hawezi kuvumilia muda. Mimi nawaambiaga wajasiriamali wengi kwamba usimtengeneze mteja mwaka.
Mm.
Yaani hapo ndo umemvumilia sana, yani kumaintain kwenye ile quality, unapata hasara au unapata faida ni kidogo, lakini kaa naye mwaka, hakikisha kwamba unaweza kukaa naye more than a year.
Mm.
Alafu sasa baada ya hapo anza kuangalia wewe unaanzaje kuipata faida bila kuharibu quality, ubora wa bidhaa yako.
Mhm. Mm.
Sasa wewe unaweza kuipataje faida? Sasa unaanza kuangalia ni njia ipi utapunguza labda ni gharama sasa kwako mwenyewe binafsi unazozitumia katika kupata material ni vipi, ili ubora wako ubaki pale pale. Ila sasa wapi ndio unaanza kuangalia ni sehemu zipi ambazo unaweza ukapata unafuu. Unaweza kuangalia ni kwenye usafirishaji, umeona, au wewe mwenyewe una matumizi yako binafsi kwenye ile biashara.
Mm.
Unajua kuna semina moja tulikuwepo, kuna mtu mmoja alitoa shuhuda, kuna bibi wale wa Moshi, sasa vibaya, wa bibi zetu kule, anaweza kuta na kipochi chake anauza zake tangawizi.
Mm. Eh.
Mm.
Umeona?
Tangawizi zake pale unaweza kuta ananunua zake labda ni unaweza kuta anazo 15 tu. Akishazungusha zile zikaisha, anamaliza anarudi, haendelei tena. Yani pale ndo amemaliza biashara. Kesho tena atanunua 15, ataingia nazo, hata zimeuza zile, akimaliza anarudi.
Bado relax.
Kwa hiyo biashara yake ni tangawizi zake 15 basi, hapo ndo kaishia. Umeona? Akirudi matumizi yake yako mle mle kwenye ile tangawizi.
Yani
Umeelewa? Binafsi. Umeona? Atatumia kwenye ile. Kwa hiyo ule ni mtaji unautumia mtaji wako kwenye vitu vyako binafsi, alafu hauna sehemu nyingine ya kuweza kuurudisha ule mtaji wako.
Okay, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo wafanyabiashara wengi tunapata shida sehemu moja, tena wale wadogo, ni kwamba hatujui kwanza kutofautisha kati ya biashara na mambo yetu binafsi, na hata kama hatuwezi kuimanage vizuri, kuioperate, kwa sababu mwisho wa siku inafika mahali tunataka kuendelea na biashara, lakini kamtaji kameshakuwa kadogo au vipi, sasa unaanza kumchakachua mteja. Madhara yake wewe mwenyewe kwanza utaondoka sokoni mapema sana.
Haya, tutarudi kwenye madhara, tutakuja, lakini pia nina swali kwenye nani ya pili, wakati unajenga msingi ulipozungumza, nitakuja kuliuliza hilo swali.
tutarejea.
Okay.
Ya, msikilizaji, tuko na Simba Zuberi, ni mwalimu wa biashara pamoja na ujasiriamali. Sasa mimi nauliza swali kabla tujaendelea na madhara, kwani kipi bora? Wape taarifa wateja wako kwamba wateja wangu, ninakopata bidhaa yangu mimi, kwa mfano mimi ni mtengeneza keki, maziwa yamekuwa gharama sana, maana keki bila maziwa haiendi, sio? Sasa wapenzi wangu, nitaomba naongeza kidogo gharama ya keki ili kufidia, maana siwezi nikawatengenezea kitu yani kipo kipo tu, umeelewa eh?
Kibaya kibovu ambacho hakina viwango.
Labda mimi ni mtengeneza kacholi, achali yangu wanakuja wateja kwa sababu tu ya achali yangu nawatengeneza ya nazi pale.
Yeah. Ya chale.
Nazi imekuwa 1500, 1500 kanazi kaduchu. Na achali, umeona eh? Lazima iwepo kwa sababu ndicho kinachowavuta.
Machicha
Nitawaomba jamani wateja, mtanivumilia ile kacholi ya 500 sasa hivi mtaipata kwa 700 kwa sababu nazi ime. Yaani kwa nini siwe hivyo?
Panda bei.
Matokeo yako mnafunika funika mambo, mnafanya siri, ndio sasa mnakuja kutuletea bidhaa ambayo haina ubora ile ya ubora ule wa mwanzo.
Sasa hapo ulichoongea ndio umeongea elimu ya biashara. Yaani watu wengi hawana elimu ya biashara. Hiyo ndio tatizo.
Okay.
Ni kwamba unapokuwa upo tayari kwenye changamoto kama hiyo ya material chochote, unamfanyaje mteja?
Yeah.
Au unafanyaje? Unachakachua au unaboresha, unaenda kwenye ile ile ubora wako, lakini huku ukiwa unamwangalia mteja na kumpa taarifa mapema. Umeona? Wafanyabiashara wengi wakubwa au na wakati wengi wanatoa taarifa. Sawa, kwamba bwana kuna nini, anaweza kukuta labda anakuambia kwamba sasa hivi gharama zimepanda, hata kuambia direct ni nini, lakini atakwambia tu kwamba kutokana na changamoto ya gharama nini, bidhaa hii itapanda mpaka hapa au itapungua mpaka hapa.
Oh yeah.
Sasa kama tunaona hata serikali inaweza kutangaza kwamba mafuta yamepanda, hiyo nini imeshuka na nini, wewe unayeuza huku miogo unaweza kujiona, ah bwana mimi sina uwezo na mimi wa kutoa tangazo.
Eti jamani.
Kumbe na wewe na vile vile unahudumia watu. Unajua kuna watu tunajichukuliaga wadogo. Tena biashara wadogo.
Yeah.
Yani hiyo ndio changamoto nyingine, afu ujue unamhudumia mtu ambaye ni binadamu.
Na kwa sababu sijitambulishi kwamba mimi ni nani, unanichukulia tu poa.
Afu au jitambulishi ni nani? Yani unajua
Kumbe mimi ni Asha Omar, mtangazaji wa EastAfricaRadio.
nasema unajua binadamu bwana, tuko very sensitive. Yani ni kwamba ukitumia leo chakula ukala chakula chochote afu ukaenda ukaumwa na tumbo, ukaanza kupata matatizo ya tumbo siku moja mbili, unaweza kuwaza kile chakula ulichokula kilikuwa kina nini ndani,
Yeah, kabisa.
Yeah.
au kilikuwa kina sumu. Yani anaweza kaanza kukuharibu psychologically, ile siku yako nzima ikawa mbovu. Umeelewa eh?
Yeah.
Ukaanza kuwaza kwamba kile chakula labda kuna kitu ambacho kimeenda kuharibu utumbo wangu huku, au baada ya siku fulani sijui nitakutana na kitu fulani. Unaanza kuteke big picture. Kuna watu wengine ni waoga sana yani. Kama hapa kiwango dadangu unavyomwangalia hivi unaweza kuta ile mwoga.
Yeah, sana kabisa.
Umeona?
Kwa sababu uliona wapi wali unatiwa amira?
Umeona?
Yaani uliona wapi?
Sasa ile
Kama unitafuti kuniua mie kidogo kidogo.
Kwa kweli.
sasa ile ni elimu ya biashara kwamba unatakiwa kutoa taarifa na taarifa unatakiwa kutoa ndani ya muda gani, unaitoaje taarifa ili wateja wako waweze.
Yeah.
Hata yule mama ambaye amekaa pale chini anakanga zake miogo, ana njia yake ya kutoa taarifa. Anaweza akatengeneza tu karatasi akaiweka hapo kwenye, hata kama ni kwenye mti, akasema miogo sasa hivi ni kiasi hiki. Utakujua tu miogo yake imepanda hivi.
Yeah.
Umeona?
Mwingine anatoa
Na kama una kitu bora kizuri, watu watakuja tu.
Yeah, ni kweli.
Ishu tatizo sio bei.
sawa sawa.
Yeah.
Hiyo ni quality, ubora kama upo pale mtu atakuja.
Yeah.
Mimi najua wewe unaweza kuwa unakaa hapa uko zako Mikocheni, lakini unakula chakula ambacho kinapatikana sijui wapi huko, lakini unaweza ukakita hata kwa delivery au vipi kwa cost kubwa tu.
Yaani unagharamia ni hujali.
Ili mradi tu ule kitu.
Roho inapenda, yeah.
Umeshateseka asubuhi mpaka jioni, unataka kula kitu chako kimoja hivi.
Matata sana. Sawa, hapo sasa nimekuelewa.
Umeona? Umeanza kunielewa? Kwa hiyo elimu ndio changamoto.
Nimekuelewa vizuri sana na ehe. Good. Sawa sawa, kwa naamini hapo wafanyabiashara wamejifunza sasa wajirekebishe.
Awareness. Kwa ni awareness tu ya elimu.
Ehe. Sawa sawa. Ehe, twende kwenye madhara sasa.
Madhara yapo sehemu mbili au tatu. Sehemu ya mfanyabiashara mwenyewe na wafanyabiashara wenzake na kwenye jamii. Kuna kitu nilikugusia hapo mwanzo. Mfanyabiashara mwenyewe yule, cha kwanza madhara yake, hatodumu sokoni. Kwa kubabaishaji wake tu hatokaa sokoni muda mrefu.
Yeah.
Watu watamtafutia mbadala. Yaani watu tena kwa wateja wa kutafuta mbadala.
Tena faster.
Yaani dakika mbili tu anaweza kutafutia mbadala. Yaani anaweza kukupigia simu kupokea basi. Kashakasirika arudi tena kwako, anatafuta mwingine hapo tena hataki.
Akili yako imeisha.
Kwa hiyo wateja, kwa hiyo cha kwanza yule mfanyabiashara mwenyewe, yeye mwenyewe kwanza atapotea sokoni. Kama alikuwa na malengo makubwa ile biashara yake, mwisho siku anaweza kaona sema mbona hii biashara yenyewe haiendi. Unaweza kumtafuta mchawi pembeni yako, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sisi tunaziharibu biashara zetu wenyewe kwa ajili ya kuchakachua. Umeona? Mimi katika moja ya bidhaa ambazo nilikuwa nazo au biashara ambazo nafanyaga huko,
Testimony sasa.
nilibidi nichukue kala tatu tofauti, kwa sababu kuna kala moja wajasiriamali wengi wameshaiharibu. Yaani mtu akiiona hivi anajua hii ndo ile au ndo ile kule.
Yeah.
Umeelewa?
Iliyochakatuliwa.
Kwa hiyo ile kala mtu wowote ambaye anayefanya kile kitu akaweka ile rangi sokoni huendi.
Basi hauzi.
Umeona? Kwa kuna watu wanajua, na kuna watu wanajua colors.
Jamani.
Kwa sababu mimi nakumbuka wakati mmoja tulikuwa tuna launch, mimi sikuwepo, kuna watu walikuwa na launch na watu walitoa feedback, na ni watu maarufu tu wakatoa feedback wakasema kwa rangi hii unapita. Kwani kuna watu wanajua kwamba rangi hii utapita, rangi hii hautopita kwa sababu rangi hii tayari ishaharibu soko.
Yeah.
Umeelewa eh? Kwa hiyo wewe mwenyewe kwanza utatoka sokoni, hautokaa muda mrefu, sawa eh? Na hata ukijaribu kubadilisha biashara nyingine, watu wakikurifani wewe hautoki.
Imekuisha hiyo.
Yaani chochote utakachokifanya, yani mwisho, ndio maana nakwambiaga brand ni kitu cha kulinda sana kuliko kitu kingine chochote.
Kwa hapo hakuna cha kuja kufufuka tena, haipo.
Linda brand yako. Yaani hata linda brand yako.
Basi sawa.
Ndio.
Ukiharibu brand yako hata kama utaenda kuimodify. Vipi mtu akikufuata anajua huyu ndio yule yule. Sasa
Ina stick sana kichwani yani yeah.
au unaweza ukawa wewe unafanya biashara ya miogo, lakini baada ya kuna Jumapili unakuwa haupo. Au mara sijui Jumatatu, Jumanne mara mpata uzuru fulani.
Dharura nyingi.
Nimeamua kuongelea hizo kwa sababu nimeona ndio nimeongelea sana kwa pande hiyo na nini.
Ndio. Yeah.
Sasa ambao wako mtu akishakuona ameshakuja Jumanne labda haupo, huyu mtu yuko serious hapatikani pale.
Unatengeneza juisi. Unatengeneza juisi nzuri, leo hupo, kesho haupo.
Kuna wakala mmoja hivi tunamjua sisi, yupo jirani yetu, kama ataona sikiliza leo atasikiliza vizuri.
Ndio mzuri anabadilika.
Kwa hiyo wakala huyo ana siku anakuwa na mood zake, leo anakuwa yupo hayupo. Na ndio yeye yuko peke yake pale.
Kwa hiyo anaringa.
Anaringa sasa.
Umeona? Kwa hiyo yule wakala watu watamtafutia mbadala. Bora mtu anaweza kalaza kwenda, na mtu akishahama kushoto arudi tena hivi. Ni ngumu sana kumrudisha mteja.
Sio rahisi.
Kumpata unaweza kaa ni rahisi, ila kumaintain abaki ni ngumu, na akiondoka kumrudisha yani ni shida yani.
Inaweza kawa rahisi. Yaani hapo sisi tunakuwaga na mawenge gani ya Rabi?
Vibaya mno. Umeona? Kwa hiyo cha kwanza ni yule mfanyabiashara mwenyewe atapotea sokoni, hatokaa muda mrefu kwa biashara yake yoyote, na chochote atachoanzisha kitakuwa na hiyo. Cha pili ni jamii, kwamba ndio nilikuwa nasema hapa kwamba mtu akishakula vitumbua hapo umekula, mtu anakuambia vitumbua vya barabarani, vile sivyo. Kumbe alikula barabarani sehemu moja tu. Anajumlisha tu. Kwa wafanyabiashara wote wa vitumbua wote itakuwa
Anajumuisha yani.
Imekula kwao.
changamoto. Mfano kama kuna product ambazo ziko tunatoa sasa hivi Tanzania tunapeleka nje. Kama kuna mtu atatoa hapa bidhaa yake akaipeleka mfano China, ikafika China pale Wachina wakaipokea vibaya, yeyote ambaye ataenda
Anaharibia na wengine wote.
Sasa uyoga wa Tanzania.
ataonekana bidhaa za Tanzania.
Ndio kweli.
Kwa hiyo yule mmoja ataharibu bezi zote la wateja wote watu.
Soko zima.
Kwa hiyo samaki mmoja akioza wote mnakuwa mmeoza.
Tunakuwa samaki mmoja akioza.
Kwa hiyo ni moja ni changamoto kwamba sasa wafanya biashara wenzako wote unawaharibia kwa sababu yako wewe.
Umeona? Ndio maana wafanyabiashara wanapenda sana kujiseparate.
Hatari.
Mtu anajiona sisi wakubwa au katikati au wadogo, ili uo sasa, ili yule mkubwa aweze ku maintain soko lake, na mtu anayetaka kujijoin kwenye that group, unakuta kuna magroup, that group uwe na standard fulani, uwe na quality fulani, ili yule mdogo akifika huko awe tayari ameweza kuwa bora kwenye hiyo level.
Soko lake.
Kuna training nyingi sana zinafanyika za kuboresha watu hata huko mtaani za wajasiriamali na nini, lakini sasa unakuta watu hawaendi, lakini hizo ndo zinazowasaidia kwa mazoea.
Anaendesha kwa mazoea.
Unaona?
Tunajua.
La tatu ndo wewe sasa mlaji unamharibu kisaikolojia.
Haya, hapo kwenye mlaji hapo tunarudi. Liko ni mbali, kwa hiyo ni vizuri kusikia kutoka kwake na haya anayoyasema lazima naye kuna wakati alikula za uso.
Na ndio ikamjenga ikamfanya leo awe huyu bora
Hivi kuna wakati kakujenga. Hebu
Sawa.
tunayemuona.
tuambie kiukweli, tuambie ukweli. Hakuwahi kulaga za uso kwa sababu tu ulitaka kutengeneza wewe faida eh?
Mara nyingi sana.
Kwa hiyo ukajaribu jaribu kufanya ubabaishaji kidogo.
Yani mara nyingi sana, satokea sana.
Sasa ulirudije kwenye soko? Tusogelee kipaza sauti.
Nirudi vipi kwenye soko?
Yeah.
Ile ni fundisho ile kwamba ukiwa umeshakula za uso nyingi, unarudi tena unaanza kujitafakari kwamba ulikosea wapi. Kwa hiyo unaangalia wapi ambapo ulipokosea, unaanza kuona ni nini ambacho kinahitajika ili wewe uendelee kuwepo sokoni.
Ili kuchukua muda gani?
Kurudi sokoni.
Watu kukuamini tena.
Hata miaka kuanza kuniamini tena. Mwaka, miaka miwili.
Haya, niambie.
Haya sasa, shoga yetu unasikia mambo hayo?
Kuna watu wameniamini miaka miwili huko sasa hivi ndio labda anaweza akaniamini.
Oh yeah. Ila gharama uliolipa ulikoma.
Na nimetumia gharama kubwa sana kurudi. Kwa sababu sometimes inabidi upeleke, kama ni unatengeneza bidhaa ufanye free, upeleke mzigo
Yeah.
Watu wakaprove kwamba ubora je ni wenyewe?
ambao yeye aweze kuprove. Na vile vile kama kuna hasara ambayo kule ulimtengenezea uweze kuitengenezea afu uweze kumrudishia ile hasara. Kwa hiyo unamrudishia kwa nini? Labda unaweza ukairudisha kama ni hela au utapeleka ni bidhaa au ni huduma bure na fidia ile hasara.
Unafidia ile hasara alopata mteja.
Kwa hiyo ili hapo unaweza kidogo ukaweza ukaanza kumrudishia.
Sawa sawa.
Sasa je, yule mamangu kule chini amekutengenezea miogo yako, umesema ile ilikuwa mikubwa, aje anaweza kurudi paka kutengenezea bakuli la miogo
Sio kweli,
Hawezi tena.
mara 4 5?
sio rahisi.
Hawezi. Sababu udhaifu mwingine wa wafanyabiashara hawakubaliani. Yaani kwamba anakubishia. Yaani wewe mteja umemwambia, afu akwambia, na anajua alichokifanya, lakini kusema kweli kwa kweli niwie radhi, hakiri.
Hakiri, yeah.
Hakiri. Kwa hiyo unaondoka kwanza umekasirika kwa sababu ulichukua ukaondoka ukarudi tena. Gharama imekugharimu mara mbili. Anasahau kwamba kuna mfanyabiashara mwingine anatengeneza bidhaa kama hiyo. Kwa hiyo nafikiri ni ile uliosema mwanzo, hali ya kuridhika na kuona kwamba mimi si niko peke yangu. Kama wakala hapa mtaani niko mie tu. Kama ndo duka la Mangi Mbezi Beach kule niko mie tu, umeona eh? Kwa hiyo mtu anakuwa na jeuri hiyo. Mfanyabiashara, so mtu mfanyabiashara anakuwa na kiburi.
Fanya biashara tunaridhika. Kuna ambao wanaoridhika.
Yeah.
Kuna ambao hawaridhiki. Lakini maisha yanavyozidi kwenda nahisi kama watu wanaendelea kujifunza na kubadilika. Ila bado kuna watu bado hawajabadilika bado.
Yeah.
Lakini life nyinyi wateja sisi ndio tutawafundisha.
Of course.
Na tuko hapo kuwafundisha kwamba tunataka nini. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ujue kwamba mteja ni mfalme. Lile neno lina maana kubwa sana. La mteja mfalme. Yaani anatakiwa kinachokuambia umwambie sawa na uende ukaangalie wapi ulipokosea urudi. Lakini ukianza kumbishia maana yake ni kwamba wewe hutaki kufanya biashara.
Yeah. Ehe. Tulisema athari ya kwa mteja.
Athari ya kwa walaji sasa, kwa watumiaji, kwa jamii in general.
Kitu ambacho wafanyabiashara pia tunatakiwa tujue ni kwamba tunatakiwa tujue kwamba mtu anayetumia ajui na anakuamini wewe. Unajua unamlisha mtu ni chakula anaingiza tumboni mwake.
Ndio.
Umeelewa eh? Kwa lazima tuheshimu hilo. Yaani mtu amekuamini, amekula kitu chako kwa kukuamini 100%. Kwa sababu ule ni uhai, kitu anachokiingiza ndani ya tumbo lake, anajua yeye anaenda kukutana na nini huko. Sawa. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi tunatakiwa tuheshimu hilo kwamba mteja amekuamini kwenye hilo. Sasa ubaya wake pale unapokuwa umemfanyia kitu ambacho sicho, ambacho kikaenda kumaffect yeye mwenyewe kwa madhara anayotumia vipi, unaweza kumharibu mwenyewe kisaikolojia, kwamba kama mfano umetumia kitu ambacho labda ni cha usafi alafu ukaona
Akija function.
hakijafanya, au umeenda kushona nguo yako kwa fundi alafu fundi yule akakuharibia ile nguo yako,
Kwa kweli. What I ordered and what I
na kesho
I see, I
get. Yaani ni hivi na
ni vitu viwili
receive
hivi.
tofauti.
Vitu viwili havikutani.
Kwa mwisho wa siku atakufanya unaweza ukawachukia mafundi wote.
wote.
Kabisa. Wengine hawashoni nguo, ukimwambia nguo umeshona,
Anasema Fundi mmoja tu aliharibia mafundi wote.
Fundi mmoja tu. Kwa hiyo mpaka pale ile chuki unaweza kuitengeneza chuki, unaweza kukunja moyo unaanza kukasirika na nini, friction nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo madhara ya kwa mtu kwanza unaweza kumharibu kiakili, anaweza akatengeneza imani tofauti ambayo haipo, ni kwamba mafundi wote ni wabovu au bidhaa ya
Yeah, naona bora aagize nguo Uturuki kama suti achukue zake Uturuki.
au akaamini mbongo hawezi kufanya kitu ambacho ni bora.
Yeah.
Umeona eh? Mimi moja ya kitu ambacho ninachosema mtu nikisema ni mimi hapa watu hawezi kuamini. Kwamba mtu anakuambia hii ni imported kutokana na jina na nini, mtu akiangalia
Oh.
Bidhaa yenyewe pia ni nzuri.
hii anakwambia, anasema hii inakuwa labda ni imported, lakini sio mbongo. Mbongo hawezi kufanya hivi vitu, lakini mbongo huyu huyu.
Lakini ni wewe. Huyu huyu Simba. Wacha we, anaunguruma.
Hata ukiingia hata uingie unapotea hivi kidogo, watu wasikuamini kani mbongo. Acha watu waamini hivyo hivyo kwamba ni mtu sijui wa wapi.
Lakini wewe unatengeneza.
Mimi naendelea tu, mwisho wa siku mbele watakuja kuamini kwamba kumbe wabongo
Wow.
Neva nyumbani, tunaweza.
kuna ambao wanaweza.
Uaminifu. Na hii kitu afu sisi bwana, yani si wabongo bwana.
Ehe.
Unajua mpaka kwa wakandarasi mtu anapewa tenda alafu afanyi, hatekelezi wajibu wake vizuri, eh?
Wa kibongo.
Wanapewa Wachina huko, wapewe tu, wapewe sijui kina nani sijui huko.
Mimi na rafiki yangu mmoja ni architect, ana kampuni ya kandarasi na kila kitu. Kuna tenda moja alipewa. Akaniambia nikaiangalia ile tenda. Akasema hii tenda hii sitoiweza. Alipewa, ilikuwa tenda tayari ishatiki na tayari ameshajua fund anapata na kila kitu. Alikuwa hana cash lakini fund ameshajua. Lakini akasema hii tenda itanisumbua. Itamharibia brand, akaamua kuiacha ile tenda.
Wow.
Ni wabongo wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo.
Yeah.
Umeona, lakini mwingine atakwambia hapana, atapambana nayo.
Anataka hela.
Atataka hela ataenda, mwisho wa siku kumbe ile hela kwa anaharibu.
Anaharibu.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo hilo ni kwamba tunataka hela za haraka. Sisi ni zimamoto sana.
Ndio.
Wabongo.
Unakuwa una tofauti na jambazi unajua. Kweli, hauna tofauti na jambazi.
Kwa hiyo athari kwa mteja ni kubwa sana, ni ile kumfanya mteja kukata tamaa kabisa yani, na kutokutuamini karibia watu wote.
Yeah.
Na hamna kitu ambacho nimesema kama vyakula hivi. Naonaga sana watu wanapopata shida. Mimi na mtu ambaye ashai kwenda na anaenda kusafisha tumbo, sio alikula nini huko, ikabidi aende akasafisha tumbo, anahisi sijui alikula kitu gani, kile kitu kitakuwa kina sumu kile.
Oho.
Kwa hiyo anaweza kutafuta dawa za kusafisha tumbo, za kufanyaje. Kwa hiyo unakuta mtu tayari ushamharibu siku hiyo, yani umeshamvuruga kabisa, hayupo.
Yaani kuna kitu ulikisema mwanzo, wafanye biashara, yani kama kweli unataka kukua, kizingatie sana vision, maono ya biashara yako, unataka ifike wapi?
Yes. Unataka ufike wapi?
Je, miaka yote unataka ukaange samaki? Kwa sababu wakaanga samaki nao mafekelo wengi.
Kama je
Sijui kwa nini hawatiagi ndimu. Nini? Kwani ndimu ni gharama?
Anaweza akakwambia gharama.
Yaani anamtoa tu feri, anamtoa tu nini magamba, kamaliza chumvi pa, haweki udambudambu, vitunguu saumu.
Magamba yale.
Mbona uweki mzee baba?
Sio wabunifu.
Mbona uweki tangawizi? Mbona utuweke? Yaani mnaona shida gani?
Tuweke alafu tuongezee kabei pale kidogo. Uone ya.
Usiuze fungu 500, uza fungu 1500 alafu weka tangawizi, uone kama utapandisha bei na kuuza 2000 na samaki wote wakaisha. Ndio hicho ulichokisema. Yaani mtu hana future, anaona mimi si mkaanga samaki tu.
Ubunifu. Ana maono.
Babu alikuwa anakaanga samaki, bibi naye alikuwa anakaanga samaki.
Anajichukulia.
Taishia hapa hapa tu.
Kwa hiyo sisi ni wakaanga samaki.
Yes, na kingine wafanyabiashara tunadharau biashara zetu, tena wafanyabiashara wadogo.
That's a problem.
Kama ulivyosema wakanga samaki. Angeambia mimi natengeneza vitumbua tu hapa. Mimi na kanga samaki tu hapa. Yaani mwenyewe anajichukulia biashara anayoifanya ni local, ni ya kawaida, haiwezi kukua.
Alafu niambie mambo ya maono, wewe unanitania.
Umeona? Huyo hauwezi kumwambia kwamba eti miaka 5 sio afanye nini hivyo. Mimi nimekwambia kuna mtu yupo pale anatengeneza vitumbua ana miaka 9. Wewe unaweza kuwa umekaa hapa kumbe unakula vitumbua vyake kutoka kwake. Ana sijui party, sijui birthday, sijui harusi, sijui tenda zote, sijui za bites za vitumbua na nini, watu wanaenda kuchukua kwake pale kwa miaka
Lakini na bado
Wow.
9.
yuko vile vile.
Na yuko vile vile pale. Na ndoo zake utamkuta pale pale na lile jiko lake lile lile dogo vile vile la kawaida tu, ana zake agro huyo
Sasa kwa nini aongezi na yeye?
Mimi nilikuwa natamani
yuko pale pale.
Ajiongezi.
mtaalamu uzungumze na hawa wajasiriamali wadogo kuhusiana na swala la elimu. Nafikiri labda wakienda huko ndo watafumbuka akili. Kwa sababu unaweza ukasema we elimu ya biashara ni ya nini? Watu wenye biashara kubwa labda ndo wapate hiyo elimu. Hebu zungumza na hawa wajasiriamali wadogo wadogo hawa kuhusiana na elimu ya biashara.
Yani kwa
Sasa itabidi iwe kwa kifupi au kama vipi
Ni kwa kifupi.
kifupi sio inafanyaje?
tukuandalie tu darasa lako.
Ajibu tu kwa kifupi alafu
Lakini elimu kwa mfanyabiashara yoyote mdogo, wakati tena hasa mdogo, anahitaji sana kupata elimu ya ujasiriamali au elimu ya kujifunza jinsi gani ya kuendesha biashara na jinsi gani ya kuandaa biashara yake baada ya miaka 5 iwe wapi. Wakati 2009 2010 nilikuwa niko chini ya NGO moja inaitwa Junior Achievement. Nilikuwa nafanya kazi ya kutoa training hizi za ujasiriamali. Kuna kitu katika elimu, katika ujasiriamali kuna kitu unasema initiate capital. Yaani nini ambacho kitakuletea mtaji wa kwanza. Unaweza kuwa unataka kufungua duka.
Lakini hauna hela kufungua duka. Unataka kufungua genge lako kubwa au unataka kufungua duka lako la kawaida, lakini hauna. Lakini una mtaji wewe wa kuanzisha biashara hiyo ya miogo sijui ya nini unao. Umeelewa? Unawezaje kuanza pale afu baadaye ukafika kwenye duka? Sasa hiyo ni elimu ya biashara.
Bwana
Na hiyo ni mada ya siku nyingine.
Umeelewa?
Tukutafute tu siku nyingine. Bwa Simba, Bwa Simba.
Unatokaje hapa una grow mpaka kufika pale. Discipline ya maisha hiyo na biashara hiyo inahitajika.
Muhimu sana.
Na hamna mtu ambaye hawezi kufika.
Kila mtu anaweza.
Anaweza kufika, lakini je, mwingine atafika baada ya mwaka, mwingine atafika miaka miwili, mwingine sita. Sasa je, utavumilia ufike baada ya miaka 5? Hapo ndo jasiriamali wengi wadogo tunashindwa.
Swali hilo.
Akikaa anajiona kama anakufa kesho.
Hajiamini.
Yaani unakata tamaa kabisa yani.
Hajiamini, yaani mapema sana.
Yeah.
Anakata sasa.
Huyu kujilipua muhimu, awalipue na wateja alijilipua na yeye.
Alafu
Ajali. Sasa yeye mwenyewe kashaona anakufa kesho. Atafuta wa kufa naye ya Arabi.
Na ukiangalia anaweza akahisi kwamba labda anahitajika mtu mwenye elimu kubwa sana, kumbe hamna.
Jamani tujiangalie. Umeona? Yaani hapa nimewaza, unajua mtu anayefanya biashara sokoni, siku moja anaweza kamiliki supermarket yake.
Unaweza kabisa.
Lakini sasa anawaza hayo.
Na wazi yeye kashakaa hapa kishamaliza na atamrithisha mtoto na mjukuu atakuja, anaweza kakaa pale pale.
Anaenda hapo hapo.
Na yeye anaanza kumfundisha kuuza matunda, sio mbaya, lakini vision yako ni ipi?
Yeah.
Itabidi tu tukualike tena ise.
Karibuni sana.
Asante kwa leo. Akaunti yako binafsi wewe?
Asante sana. Naitwa Simba Zuberi.
Tunakupata Instagram eh?
Instagram napatikana kwa Simba Zuberi, Y mwisho, Zuberi na Y, haina I.
Simba Zuberi. Okay.
Simba Zuberi ya Y.
Facebook,
Facebook napatikana kwa hivyo Simba Zuberi, na Twitter napatikana hivyo Simba Zuberi.
Twitter, Simba Zuberi.
Ya I.
Huna mambo mengi.
Sina mambo mengi.
Underscore nini nini hizo hazio.
Mara dot, mara what?
Katuachia sie tukukuruke.
Na ndo wafanya biashara. Wafanya biashara hutaki kuwa na vitu vingi.
Mambo Simba underscore Zuberi underscore underscore.
Unakuwa na vitu vidogo vidogo tu. Huko. Vitu vidogo vidogo sana.
Jamani.
Ndio maana kuna watu wanakuambia, huyu mfanya biashara sijui anavaa kawaida, sijui yule mwingine sijui anavaa hivi sijui nini.
Nzuri.
Sio kuvaa kawaida vipi? Yaani unatakiwa tu uwe kawaida simple. Usicomplicate mambo ili mambo yawe marahisi.
Yeah.
Sasa ukiniambia Simba underscore at Zuberi na nini, ushamwacha mteja.
Ushamchosha hapo mteja. Yeah.
Anaenda kutafuta, mbona hapo na kama sielete.
Mambo mengi sana.
Mambo mengi.
Akuacha hapo.
Do, salale.